Bongo5.com pamoja na Bongo5 TV. Mimi naitwa Hassan Mohamed Kaimite, director anaitwa Edmund John. Tupo katika eneo hili la shule ya msingi Pongwe Bweni. Hii ni shule ambayo wanapatikana watoto wenye uhitaji maalum, wakiwemo watu wenye ulemavu wa ngozi na kadhalika. Lengo letu kubwa ni hili ambayo tumelifuata siku hii ya leo.
Leo nilikuja kutoa msaada wa ng'ombe wa maziwa. Mwalimu mkuu pamoja na utawala wa kata wa eneo hili walikuja wakaniomba, kwa kuwa mimi ni mfugaji wa ng'ombe, niwasaidie ng'ombe wa maziwa ambaye atatumika kwa ajili ya wanafunzi wanaoishi hapa. Wanafunzi wanaokaa hapa ni wanafunzi ambao wana vipaji maalum, wengine hawaoni, wengine wanakuja kama watoto wadogo kabisa, miaka miwili mitatu wako hapa. Kwa hiyo niliguswa sana na kutoa huu msaada kusudi hawa watoto waweze kupata maziwa. Leo nimewapa ng'ombe aina ya Friesian ambaye tumeshamjaribu kwa sababu amezaa, huu ni mtoto ndama yake wa pili. Nimewapa ng'ombe pamoja na ile ndama kwa ajili ya kutumika, na kwa hiyo wanaanza kukamua leo leo maziwa na kuyatumia.
Ukiwa wewe ni mdau na pia ni mwenyeji katika eneo hili hapa, nini ambacho unaweza kuambia wadau wengine ambao wana uwezo lakini hawajitokezi katika sehemu kama hizi kutoa chochote kitu ambacho ni sehemu ya kile ambacho wamekipata?
Kutoa ni vizuri kwa kuwa sisi tunaishi katika eneo hili na kuna watu wengi tu wenye uwezo kuangalia sehemu ya kutoa msaada. Hii ni shule ambayo kwa kweli inahitaji msaada kwa sababu hawa watoto wanaokaa hapa wana mahitaji mengi. Hawa kwa mfano hawa albino wana mahitaji ya dawa, wana mahitaji ya kofia, wana mahitaji mengi ya mafuta kwa ajili ya ngozi zao. Kwa hiyo kama tukichangia wengi kwenye maeneo haya tutakuwa tumetoa msaada mkubwa sana.
Ili kwanza tunapongeza kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi, tumesema asante, leo tumefarijika sana. Lakini pia niseme kwamba kwa watu kama hawa ambao wanajitoa kuja kutupa msaada kama hivi, naomba tuwe nao karibu, kwa kuwa wanajali na wanathamini kile ambacho tunakifanya. Kwa mfano huyu Dr. Mberesero, sisi tulimfuata mkuu wa shule pamoja na mimi afisa elimu kata, tuliweza kwenda kuongea naye kwa ajili ya hao watoto wetu ambao ni wadogo sana, wanahitaji malezi special, waweze kupata maziwa yaweze kuyakuza kimwili na kiakili. Lakini tukasema yeye alichokipokea kwa haraka akasema mimi nitawaletea ng'ombe ambaye ana mimba. Lakini kwa ule upendo alionao akasema huyu ng'ombe ameshazaa, nitawaletea ng'ombe na mtoto wake. Kwa kweli nasema kwamba hao watu ambao wanawiwa kwa kiasi hiki kuja kusaidia watu, especially watu wenye mahitaji maalum, naomba tuwajali na kuwa nao karibu sana. Asanteni sana kwa niaba ya afisa elimu msingi pamoja na mkurugenzi wa jiji la Tanga, tunasema asante sana, tumefarijika sana, na kama kuna misaada ya aina hii tunasema tunashukuru kwa kuwa wote tunajenga elimu. Tunayohitaji ni elimu iwe ya juu.
Msaada wa ng'ombe umetufananisha sisi kwa sababu tulikuwa sana tunatafuta msaada huu ili mradi na sisi tujitengenezee kipato cha shule, ili mradi tujikizi kwa mahitaji mengine, lakini bado tulikuwa tujapata. Kwa hiyo mimi ninamshukuru huyo aliyetuletea kwa sababu yeye anaona ni kidogo, ila kwetu sisi tunaona kikubwa, kwa sababu huyo ng'ombe ataendelea kuzaa na kuzaa. Kwa hiyo mimi ninamwombea maisha marefu kwa Mungu.
Serikali ya awamu ya tano ina play part kubwa sana kusaidia watu wanyonge na watu wenye uhitaji maalum kupitia wizara husika. Nini ambacho unaweza kukisema kupitia hiki ambacho kimefanyika kupitia hawa wadau ambao wamekuja kutoa misaada katika hii shule? Jina.
Mimi naitwa Meja Mstaafu Hamisi Mkoba, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Tanga. Kwa kweli mimi nataka niseme kwamba katika serikali hii ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, serikali ambayo inajali wanyonge, lakini serikali ambayo inatilia maanani maendeleo ya watu, kama hivi leo tulivyokuwa tumealikwa sisi kama chama kuja kushuhudia hii katika shughuli ambayo huyu mwekezaji amesaidia wanyonge kama hawa watoto ambao hawana uwezo Katika kuwapa ng'ombe, kitu ambacho kwa kweli hata sisi chama tunataka tumshukuru Dr. Mberesero kwa jambo kubwa alilofanya. Na mimi nashauri wengine, watu wengine wenye uwezo wa namna hiyo nao waweze kuwaunga mkono watu wa namna hiyo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, maendeleo ya mkoa wetu, maendeleo ya wilaya yetu na maendeleo ya Tanga yetu na kata yangu ya Pongwe. Kwa hiyo mimi nataka nimshukuru sana mwekezaji huyu katika kufanya hili jambo alikuwa amelifanya kubwa. Asante sana.
Kutoka katika eneo hili la shule ya msingi Pongwe Bweni jijini Tanga, naitwa Hassan Mohamed Kaimite, director anaitwa Edmund John, na hii ni Bongo5.com na Bongo5 TV.